Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Tukiendelea na mwendelezo wa risala hii fupi Al-Majalis al-Ashara ambayo inazungumzia durusi za ashri Dhulhijjah al-ula na mambo mengine yanayofungamana na Dhulhijja katika yale makumi ya mwanzo ya mfungo tatu. Risala hii imeandikwa na Sheikh Abdul Qadir Ibn Muhammad Al-Junaidi hafidhahu Allah Ta'ala. Leo tukiendelea katika Al-Majlisul Khamis, majlis ya tano, anaelezea hafidhahu Allah Ta'ala an takbiri fi ayami ashri Dhulhijjah al-ula wa yawm an-nahr wa ayyam at-tashriq. Anaelezea kuhusiana kunako na takbiri za masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzo na siku ya kuchinja na masiku ya kukausha nyama. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sadiq al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ama baada ya hayo, ayuha al-ikhwatu al-fudala, enyi ndugu zetu au enyi ndugu wa bora, sallamakumullah, Allah akusalimisheni. Hapo kuna makosa ya taba uchapishaji, anaandika fa inna litakbira, lakini sasa itakuwa fa inna takbira, maana kuna alif imedondoka, kwa kuna alif tu mwanzo, fa inna takbira, sawa, itakuwa hivyo. Fa inna takbira fi ayami ashri dhulhijjati alula, hakika takbiri katika masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzo, qad jara alayhi amalu salafi salih, ama vita juu yake matendo ya wema waliotangulia wamefanyia kazi, min ahli alquruni alula, katika watu wa karne zile tukufu za mwanzo. Wa ala rasihim ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, na wale watanguliziwa kwao, yani wale walio juu zaidi wenye kuliongoza hilo. Wa ala rasihim, na wale wenye kuliongoza hilo wa juu zaidi ni wale ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, asahaba mtume sallallahu alaihi wasallam. Haithu qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihi jazima, namna alivyosema al-Imam Bukhari Allah mrehemu katika sahihi yake, jaziman, hali ya kukata moja kwa moja, ameleta athar ambayo ni katika taaliqati zake al-Imam al-Bukhari akasema, wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, alikuwa Ibn Umar na Abu Huraira Allah awe radhi wote wawili, yakhrujani ila suq, wakitoka kuelekea sokoni, fi ayami al-ashr, katika masiku ya 10 ya mwanzo, yukabbiran, wakileta takbiri wawili hawa, wa yukabbiru nnasu bitakbirihima, na ilikuwa watu wakileta takbiri kwa kupitia takbiri zao wawili hawa. Wazada ghairuhu, na wakazidisha wengineo, maana akapata riwaya nyingine yenye ziada, la yakhrujani illa lidhalik, hawatoki isipokuwa kwa ajili ya jambo hilo peke yake, jambo la kupiga takbiri katika masoko na njiani. Waqala Maimun ibn Mihran rahimahullah, na akasema Maimun ibn Mihran min at-tabi'in, huyu ni katika wanafunzi wa masahaba kama atakavyosema hapa hafidhahu Allah ta'ala.
Wa huwa min talamidhati sahaba, na yeye ni katika wanafunzi wa masahaba. Asema adraktu nnasa, niliwapata watu, wa innahum la yukabbirun, na wao hakika wao wanaleta takbir fil ashr, katika kumi la mwanzo, hata kuntu ushabbihuhu bil amwaj min kathratiha, mpaka ilikuwa nikifananisha hizo takbiri zao na mawimbi kutokana na wingi wake hizo takbirat. Na hii athar tumeisoma huko nyuma. Wasaha an Thabit al-Bunani, na imethibiti kutoka kwa Thabit al-Bunani rahimahullah, wa huwa min talamidhati sahabati aidan, na yeye ni katika wanafunzi wa masahaba vile vile, annahu qala, kuwa hakika yeye amesema, kana an-nasu yukabbiruna ayyam al-ashr, ilikuwa watu wakileta takbiri siku ya makumi ya mwanzo ya mfungo wa tatu. Wal amru bi makkata ala dhalika ila al-yawm, na jambo hilo lipo Makka mpaka siku ya leo. Yani hilo jambo ilikuwa likifanywa kazi katika mji wa Makka mpaka leo. Yukabbiru an-nasu fil aswaq fil ashr, ilikuwa watu wakileta takbiri katika masoko katika zile makumi ya mwanzo au kumi la mwanzo katika mfungo wa tatu. Kwa ina maana kuleta takbir ni jambo ambalo lipo, ni amalu sahaba, ni matendo ya masahaba akileta takbiri na takbiri katika kila sehemu, katika kila wakati. Wa hadha takbiru inda akthari ahli alilmi, na hizi takbiri mbele wanachuoni wengi, mashru'un fi haqqi jami'i an-nas, ni zenye kuwekewa sheria. Maana yake jambo hili ni lenye kuwekewa sheria kwa haki ya watu wote, dhukuran wa inathan, wanaume na wanawake, wa fi sairi al-awqat, na katika nyakati nyingine zote, min lailin wa naharin, kutokana na usiku na mchana, muda wote mtu aweza kuzileta hizi takbirat. Wa fi safar wal hadar, mtu akiwa safarini, akiwa mjini, maanake hajasafiri kwa nyumbani, anaweza kuzileta hizi takbirat. Fayukabbiru al-insan wa huwa jalisun, mtu ataleta takbir hali ya kuwa amekaa kitako, ameketi, au qaimun, au hali ya kuwa amesimama, au rakibun, au hali ya kuwa ni mwenye kutembea kwenye kipando, au muttaji'un ala jambih, au ni mwenye kulala kwa ubavu wake, amelala kibavubavu, au dhahrihi, au amelala kichale chale, maana amelala kwa mgongo wake, ndo dhahrihi, amelala kwa mgongo, amelala kichale chale. Au huwa yamshi, au yeye hali ya kuwa anatembea, wa fil bait, yuko nyumbani, wal amal, yuko katika kazini, wasuq, yuko sokoni, wal markabati, yuko katika kipando, watariq, yuko njiani, wa ghairiha min al amkan, au wa ghairiha, na isiyokuwa hizo, min al amkani, afwan, min al amakin, ndio sahihi, min al amakin, katika sehemu, jamu ya makani, katika sehemu zile, sehemu nyinginezo, wingi wa makani yetu hiyo al-amakin. Wa yusamma hadha at-takbir, na zinaitwa takbiri hizi inda al-ulama, kwa wanachuoni, bitakbiri al-mutlaq, zinaitwa takbiri za kuachiliwa moja kwa moja, yani muda wote unaweza kuleta. Lianna qawlahu, kwa sababu hakika ni kauli yake, zimeitwa hivyo takbiri mutlaq kwa sababu la yataqayyadu biwaqtin, hazifungamani na wakati maalum, muda wote unaweza kuzileta hizi takbirat. Idh yaquluhu almuslim, pindi anaposema muislamu kuzileta hizi takbiri, anasema fi ayi waqti shaa, katika wakati wote anaotaka, min lailin au nahari, katika mchana, katika usiku au mchana, muda wote anazileta hizi takbirat. Wayabdau hadha takbir, na zinaanza takbiri hizi min ghurubi shamsi akhir yawmin min shahri dhilqa'da, min ghurubi shamsi, wakati ninapozama jua, akhir yaumi, siku ya mwisho, min shahri dhilqa'da, katika mwezi wa Dhulqa'da, siku ya mwisho kabisa inapozama jua pale. Manake leo ndio siku ya mwisho kuzama jua, ishaingia mfungo tatu, basi ndio zinaanza hizi takbiri, yani mutlaqani, muda wote tu za kuachiwa. Wayastamiru, na zinaendelea, wayastamiru, na zinaendelea hizi takbir ila ghurubi akhir yaumin min ayami tashriq, Mpaka kwa kuzama jua siku ya mwisho kabisa katika zile siku za kukosha nyama, ayamu tashriq, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Ile siku ya mwisho mwezi 13 kuzama kwa jua pale ndio zinakatika, ndio akasema thumma yuqta, kisha zinakatwa hizi takbiri, haziletwi tena. Hizi ni takbiri gani? Almutlaq, zenye kuachiliwa moja kwa moja. Illa, isipokuwa annahu la yukabbaru fil ayami thamaniyati alula, kwa hakika yeye haleti takbiri katika zile siku 8 za mwanzo, min hadhihi alashri, katika haya masiku 10, baada salami, baada ya salamu, min salati alfaridha, katika sala za faradhi. Zile siku 8 za mwanzo huruhusiwi, yani baada ya swala ikawa leta takbir, kila baada ya swala leta takbir. La, zile siku 8 huruhusiwi kufanya hivyo, bali unatakiwa ulete takbir wakati wowote, lakini usizifungamanishi na wakati, kwa sababu zile takbir ni takbir mutlaq, ni takbir za kuachiliwa, si takbiri muqayyad zenye kufungwa na wakati kama alivyoelezea. Sawaun sulliyat fil masjid, sawa sawa hiyo sala imesaliwa msikitini, au albaiti, au imesaliwa nyumbani, au alamal, au imesaliwa katika kazi, hairuhusiwi kuzileta zile. Au fi ayi makani, au amesali sala hiyo sehemu yoyote, basi hairuhusiwi kuzileta zile takbiri za nini, za mutlaq ambazo ni zenye kuachiwa. Imeeleweka? Wa innama, na hakika si vinginevyo, yabda waqtu takbiri alladhi yakunu ba'da salam, unaanza wakati wa kuleta takbiri ambazo zinakuwa baada ya salam. Takbiri zake zinaanza min salati alfariida, baada ya sala ya faradhi, mubasharatan, moja kwa moja. Ikimaliza sala ya faradhi moja kwa moja zinaleta takbiri zile ambazo ni muqayyad, li ghairi alhujjaji, kwa wale wasiokuwa mahujaji, inda akthari alulamai, mbele ya wanachuoni wingi zinaletwa, asema mbele ya wanachuoni wingi, mina sahabati, katika masahaba wa tabi'in na wanafunzi wa masahaba, wa man ba'dahum min alfuqaha, na wengineo waliokuja baada yao katika wanachuoni wa fikhi, kama qala al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani al-Hanbali, kama alivyosema al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani Allah mrehemu, wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa hao. Hizi takbiri za muqayyad zenye kufungwa na wakati wa sala baada ya sala ya faradhi zinaanza wakati gani? Mbele ya wanachuoni wingi wanasema zinaanza min fajri yaumi Arafata, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa mwezi 9 pale sala ile alfajiri zinaanza, ila salati al-asri, mpaka sala ya alasiri, min akhiri ayami tashriq, katika mwisho wa siku za kukosha nyama. Thumma yuqta, kisha zinakatika hizi takbirat. Wa hadha huwa al-ashharu alladhi alayhi al-amal, na hii kauli hii ndio kauli maarufu zaidi ambayo juu yake inafanywa kazi kauli hii. Wanachuoni wengi wafanya kazi kauli hii, kama qala al-Hafiz Ibn Kathir al-Shafi'i, kama alivyosema al-Imam Ibn Kathir al-Shafi'i rahimahullah, Allah mrehemu. Wa naqala al-Imam Ahmad ibn Hanbal, na amenukuu al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa Shamsuddin al-Sarakhsi al-Hanafi, jina hilo mashaallah. Na Shamsuddin, al-Imam Shamsuddin al-Sarakhsi al-Hanafi, mmoja katika wanachuoni wa madhhabi al-Ahnaf, wa Muwaffaquddin Ibn Qudamah al-Hanbali al-Maqdisi, na Ibn Qudama al-Hanbali maarufu, wa Ibn Taymiyyah, na al-Imam Ibn Taymiyyah, wamenukuu nini? Kuwa wamenukuu kuwa zile takbir ambayo ni muqayyad zinaanza alfajiri ya mwezi 9 katika siku ya Arafa. Wamenukuu ijmaa ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, makubaliano na maafikiano ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala bidayatihi min hadha alwaqti, juu ya kuanza kwake hizi takbiri za muqayyad katika wakati huu. Wakati gani? Wakati wa mwezi 9 alfajiri yake siku ya Arafa. Mfano leo ndio mwezi 9 ishaingia, alfajiri ile siku ya leo Baada ya sala tu akishatoa salamu imam, sisi tunaleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, na nyinginezo katika siyar zilizokuja, sampuli nyingi nyingi zimekuja hizi takbirat kama atakavyoelezea. Kwa hii ni ijmaa ya nani? Masahaba, kwa zinaanza takbiri zile kila baada ya sala, zinaanza ili siku ya alfajiri ya sala alfajiri ya siku ya Arafa. Kwa mwezi 9 inaanza alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha na kuendelea. Kwa hiyo ina maana haianzi ati katika siku ya Eid ndio zinaanza hizi takbiri. Zinaanza kuanzia alfajiri mwezi 9. Wayusamma hadha takbir inda alulama, na zinaitwa takbiri hizi mbele ya wanachuoni kwa ni takbiri almuqayyad, takbiri zenye kufungwa na wakati. Lianna dhikra Allah bihi, kwa sababu utajwa Allah kwa takbiri hizo, quyida nutqu bihi bisalami, zimefungwa. Lianna dhikra Allah bihi, kwa sababu utajwa Allah kwa takbiri hizo, quyida nutqu bihi, zimefungwa kwa kutamka kwake takbiri hizo, bisalami, kila baada ya salam, min salati alfaridhati, baada ya kushamaliza sala ya faradhi. Ndio maana zikaitwa nini? Takbiratu almuqayyad, at-takbiru almuqayyad au takbirat almuqayyadat, ni takbiri ambazo zimefungamana na wakati. Wa hadha takbir aidan, na takbiri hizi vile vile mashru'un, ni zenye kuwekewa sheria, bi athari sahabati radhiyallahu anhum, kwa athari za masahaba Allah wa iradhi, athabitati, ambazo zimethibiti athari hizo, waittifaqi ulama, na makubaliano wanachuoni, kama atakavyoelezea athari za hao masahaba. Allahu a'lam biahkamihi wa barakallahu fikum.